Nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu hii ya Maisha na Unasihi. Kiukweli mimi nakukubali sana, lakini nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu hii, na kama uwaga unakuja kuangalia video katika chaneli yetu hii lakini bado hujafanya subscription, nikukumbushe tu huu ndo muda wako mzuri kabisa wewe kuweza kufanya subscription na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu pindi zinapokuwa zimetoka, kwa sababu pahala hapa ni pahala panaponikutanisha mimi na wewe kujifunza kwa pamoja, kwa sababu mimi najifunza kupitia maoni yako ambayo unayatoa kila siku, lakini kwa kadri Mungu alivyonijalia basi na mimi napopata kile cha kushare basi tunashare kwa pamoja, najifunza kwa sababu mimi ninacho na wewe unacho ambacho unaweza ukanifunza. Tutashare jambo moja ambalo ni dogo sana, na sio dogo pasei, ni jambo kubwa kwa sababu linatukumba kila siku kwenye maisha kila siku kwenye maisha kila siku, na ni moja ya hisia ambayo kila mtu anaionyesha, na si kitu chengine tutaongelea kuhusiana na hasira, kwa sababu hasira ni hisia ambazo kila mmoja anapata na kila mmoja huonyesha kwa nyakati tofauti tofauti, hasa pale mambo yanapokuwa yameenda ndivyo sivyo. Kwa mfano unaweza ukawa unategemea jambo fulani, alafu itakapotokea halijaenda kama vile ulivyotegemea, unaweza ukaonyesha hasira yako. Kwa hiyo ni hisia za kawaida ambazo kila mtu anakuwa nazo kila siku kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini inapokuwa imekithiri au inapokuwa imezidi, basi huweza kuleta madhara mbalimbali, madhara ya kimwili, madhara ya kiakili na kiafya pia. Hasira ni jambo fulani la kawaida kabisa ambalo kila mtu analo. Nimesisitiza hapo kwa sababu mtaani tunaaminishana mambo mengi sana, kwa sababu kuna taarifa nyingi na watu wanaamini kwamba hasira ni kitu ambacho ni cha ziada ambacho pengine mtu anazaliwa nacho au ni namna ya kuonyesha namna gani yeye alivyomwamba mtu mwingine, ili kujionyesha kwamba ana mabavu, basi anaitumia hasira kuonyesha kwamba mimi na mabavu au kupata mabavu ambayo yeye anayahitaji. Sasa basi nimesisitiza kwamba ni jambo la kawaida, lakini kama hasira inakuletea mambo ambayo ni ya madhara. Sasa kwa mfano, kama hasira inakusababisha shughuli zako za kila siku kutokwenda kama jinsi ambavyo inapaswa, au inakuathiri wewe pamoja na watu ambao wanakuzunguka, kama labda mahusiano au eneo la kazi au katika familia, basi hapo manake ni hasira hiyo si ya kawaida, na inaweza ikatokea mara chache ambayo ni kawaida kwa sababu kila mtu huwaga anatofautiana na namna anavyokabiliana na mambo, lakini kama ipo mara kwa mara mara kwa mara, basi hiyo ni hasira ambayo si ya kawaida kiasi ya kwamba inaweza kukuletea madhara ya kimwili, kiakili pamoja na kiafya. Sasa basi ni kwamba hasira ya mtu ambayo si ya kawaida inaweza ikawa inachangiwa na mambo kadhaa ambayo yako nyuma yake. Pengine anaweza kawa anayajua, lakini pengine hayajui, ambao tutaangalia katika hapa hapa tutajifunza kwa pamoja, lakini leo ni kuangazie tu dalili kadhaa au mambo kadhaa au viashiria ambavyo vinaweza kukuonyesha kwamba hasira ulionayo si ya kawaida na ina mambo nyuma yake au ina sababu nyuma yake. Hayo mambo, jambo la kwanza ni kwamba kama wewe binafsi unashindwa kuonyesha hisia zako, namna unavyojisikia. Kwa mfano, inaweza ikawa labda uoga, inaweza ikawa labda aibu au jambo lolote lile la hisia ambalo wewe binafsi unashindwa kulielezea au sana unashindwa kulielezea, basi moja kwa moja ni kwamba kuna uwezekano Kubwa sana ukatumia hasira yako au ukatumia hasira kama namna ambayo ni unaizuia ile hali au unazuia ile hasira, yani unazuia kuonyesha ile hisia ambayo ulipaswa kuionyesha au kuielezea. Kwa mfano kama nilivyosema, uoga au labda aibu. Kwa hiyo kitendo labda cha wewe kushindwa kuonyesha aibu au kuelezea kwamba ili jambo labda mimi nimejisikia aibu au huwaga nina aibu au mimi naogopa, basi unaweza ukatumia hasira yako kukava ili watu wasije wakajua kwamba labda wewe ni muoga sana au labda ni muoga au labda una aibu. Hiyo ni namna ya kwanza au kiashiria cha kwanza ambacho kinaonyesha hasira yako wewe si ya kawaida, kuna mambo nyuma yake. Jambo la pili ni kwamba kama unahisi maoni tofauti ni unachukulia kwa namna ya personal.
Gets kick.
Kwa mfano mtu anaweza labda akawa amekinzana na wewe kwenye jambo fulani, moja kwa moja yani unashindwa kupata ile hoja ya jambo ambalo umeletewa ambalo ni tofauti labda na hoja yako ya kwanza, moja kwa moja unaanza kuliona more personal, yani kwa mtu moja kwa moja kwamba aliyeongea bana waga labda ananifanyia kitu fulani fulani fulani, au labda wanawake bana ndo alivyo, kwa sababu tu umeshindwa kung'amua ile hoja tofauti ambayo umeletewa, umeamua moja kwa moja kwenda upande wa pili wa namna jinsi ambavyo mtu alivyo. Kwa hiyo unaweza hata ukawa unampinga au unakasirika kabisa, yani kwa sababu tu umeichukulia ile hoja tofauti ambayo amekupa more personal. Kiashiria kingine ambacho kwa muda huu au leo takifanya cha mwisho ni pale ambapo unapata ugumu sana kuafikiana. Kwa sababu kuafikiana kama kuafikiana si kurahisi kama jinsi ambavyo kunatamkika. Kwa sababu kuafikiana kunahitaji kufika katika ukurasa mmoja au eneo moja ambalo mtaelewana pamoja na kuridhika kwa kile ambacho mnakuwa mmeafikiana. Hapa labda nisisitize kidogo, mtu labda kugive up au labda kufanya wewe ushinde si kuafikiana. Kwa mfano inaweza ikawa labda kwenye mahusiano mtu mwingine labda kuna mgogoro umetokea au labda kuna majadiliano ambayo mlikuwa mkifanya, mwingine anaweza akasema it's okay, wewe uko sahihi. Ile haimaanishi kwamba mmeafikiana pale, hapana. Kuafikiana ni kitendo kile ambacho hoja ya kwako wewe na hoja ya mwenzio mnazileta kwa pamoja, mnazijadili kupata hoja ya pamoja ambayo kila mmoja ataridhika na kuweza kukubaliana nayo. Hapo nimeongea kwa sababu watu wengi pia tunachanganya sana namna ya kuafikiana. Tunahisi kwamba mmoja akiweza kupotezea basi huko ni kuafikiana. Hapana. Umeona? Sasa basi kwa upande wa hasira, kama wewe ni mgumu au unapata changamoto kuweza kuafikiana na katika hoja mbalimbali au hoja tofauti, basi ni kwamba hasira yako ambayo wewe unaionyesha au kutaka kulazimisha mambo yaende kama jinsi ambavyo wewe unafikiri yawe, basi moja kwa moja ni kwamba kuna mambo nyuma yake. Sio wewe, ile hasira ambayo unaionyesha kuna mambo ambayo yako nyuma yake ambayo yanakufanya uwe vile, kiasi ya kwamba ushindwe kuafikiana na hoja kinzani. Yaani muda wote wewe unajifikiri kwamba wewe uko sawa, maoni ambayo unakuwa umeyatoa basi moja kwa moja wewe uko sawa. Pale ukipingwa kidogo tu umelipuka. Umeona?
Gets kick.
Kama labda kwenye mahusiano unakuta mtu yani kakasirika kabisa yani, au labda hadi kupanic au kutukana kwa sababu tu labda hoja zake Hazijakubaliwa ile, unajua. Kwa hiyo kushindwa kuafikiana ni kiashiria kingine ambacho kinaonyesha kwamba kuna mambo nyuma yako ambayo yanakufanya uonyeshe hasira au uonyeshe hisia fulani pale unapo kuwa moja kwa moja nipende kukushukuru sana kwa kupata muda wako kuweza kutazama video hii, lakini pia ni kuahidi tu kwamba nitakuletea mwendelezo wa hii mada ya hasira, na video inayofuata ni kwamba itahusiana na mambo yaliyo nyuma ya hasira ya mtu. Ni yapi hayo mambo? Sasa baada ya kuona viashiria, sasa tuangalie mambo ambayo yako nyuma ya hasira ya mtu ni yapi. Nikukumbushe tu kama hujafanya subscription, basi ni wakati wako mzuri kabisa wa kuweza kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata.